Karibu tena katika ufalme wa Kiswahili. Kama jamii tunasaidiana kukikuza na kukiimarisha Kiswahili chetu kwa sababu tunaamini experts were once beginners. Na wewe pia uko njiani kuwa mmoja wetu ambaye ni expert na kuongea Kiswahili kama mwenyeji. Kwa hiyo usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe mmoja wetu katika hii jamii ambayo inakuwa. Subscribe hapo chini sasa hivi. Na natumai uko tayari kusikiliza hii video ya leo ambayo tunaongea kuhusu maneno 12 ambayo unaweza tumia badala ya kusema kwaheri. Maneno 12 ambayo unaweza tumia badala ya kusema kwaheri. Na kama hujatazama video ambayo iko katika Kiingereza peke yake, tafadhali nenda utazame ndio uje uangalie hii, ndio ukitazama hii utaelewa zaidi. Lakini kama unaweza kuielewa hii video, endelea kutazama. Sawa sawa, acha tuanze. Tunaanza kwa neno la kwanza ambalo linasema tuonane. See you, see you. Kuonane katika Kiingereza inamaanisha let's see each other. Lakini ukitaka kumwambia mtu kwa heri, ukimwambia tuonane inamaanisha see you. Neno la pili unaweza sema tuonane baadaye. Hii ni hiyo ambayo una matumaini kuwa mtaonana wakati mwingine. Sasa unaambia mtu tuonane baadaye. Ama pia unaweza mwambia tu baadaye, baadaye. Sasa tuna maneno matatu ambayo unaweza tumia. Tuonane, tuonane baadaye, ama pia unaweza sema baadaye. Jambo la tatu, neno la tatu ambalo unaweza tumia ni tuonane siku nyingine. Tuonane siku nyingine. Ukitumia hili neno inamaanisha pengine una matumaini mtaonana lakini haujui ni siku gani ambayo mtaonana. Sasa unamwambia tu mtu tuonane siku nyingine. Sawa sawa. Ama unaweza mwambia pia tuonane kesho, kama unaamini kwa kweli kuwa mtaonana kesho. Mwambie tuonane kesho. Ama unaweza tumia mkono tuonane kesho kumaanisha it is formal. Sawa sawa. Neno lingine ambalo unaweza tumia, na hili ni la watu ambao wamejifunza Kiswahili kwa muda, kwa sababu ukitumia hili neno alafu mtu akuulize swali, utajua kitu cha kujibu. Sawa sawa. Unaweza sema mi naenda, mi naenda, au mi naondoka, mi naondoka, ambayo inamaanisha I'm heading off, I'm going, I'm leaving. Sawa sawa. Nimesema utumie kama wewe umejifunza Kiswahili kwa muda. Kwa nini? Kwa mfano, ukiambia mtu mi naenda, alafu mtu akuulize kwani unaenda wapi? Kama umesoma Kiswahili kwa muda unaweza mwambia ni masaa yangu ya kuondoka, nataka kwenda kufanya hivi na hivi na hivi. Lakini kama hujui utamwambia nini? Ukitumia mi naondoka au mi naenda kama haujui, kama wewe ndio umeanza kujifunza Kiswahili, mtu akikuuliza kwa nini, mwambie kwa heri, ataelewa unajaribu kumwambia nini. Unajaribu kumwambia kwa heri, unajaribu kumuaga. Sawa sawa. Alafu kitu kingine ambacho unaweza sema ni nahitaji kuondoka. Hii ni sana sana kama uko mkutanoni kwa mfano, unamwambia mtu nahitaji kuondoka, nahitaji kuondoka. Bwana Bakari, nahitaji kuondoka. Mr. Bakari, I need to leave. Nahitaji kuondoka. Hilo linanileta kwa video ambayo nilifanya ya Swahili Modal Verbs. Unaweza itazama hapa juu kama bado hujaiona, ina neno kuhitaji. Kuhitaji. Kuhitaji inamaanisha to need. Na pia tuna modal verb ambayo inasema kutaka. Kutaka. Kwa mfano huwezi sema ninataka kuondoka. Itaonekana ni kama wewe huna heshima, huna adabu na unamdharau huyo mtu mwingine. Mbona unamwambia ninataka kuondoka? Mbona si kitu kizuri? Lakini najua unaweza ambia hivyo mtu kama nyinyi mko karibu. Nyinyi ni marafiki wa chanda na pete, marafiki wa kufa kuzikana, ama nyinyi ni marafiki tu mmejuana. Unaweza mwambia nataka kuondoka. Lakini usiambie mtu ambaye ndo mmekutana tu hivi eti nataka kuondoka. Unakosa heshima, unakosa adabu, samahani, si adabu. Unakosa heshima, unakosa adabu na inaonekana ni kama unamdharau huyo mtu. Mwambie ninahitaji kuondoka. Usiseme ninataka kuondoka. Kitu kingine unaweza ambia mtu nitaondoka sasa au naondoka sasa. Hili neno ni zuri sana ukitumia kwa mtu ambaye anakushinda umri.
Mtu ambaye ana umri wa juu kukushinda ataona kama hiyo ni heshima, ni adabu. Unamwarifu kuwa nitaondoka sasa. Ongea kwa upole, nyenyekea. Huyo mtu ataona heshima zako na adabu. Alafu pia unaweza sema tuongee baadaye. Hiyo pia inamaanisha kwa heri, tuongee baadaye. Ama unaweza sema kuwa na siku njema. Kuwa na siku njema inaonyesha kuwa unamuaga mtu kwa kumtakia awe na siku njema. Pia unaweza sema imekuwa vizuri sana kukutana nawe. Imekuwa vizuri sana kukutana nawe. Hiyo pia inaashiria kwa heri. Au pia unaweza sema imekuwa vizuri sana kuongea nawe. Asante sana kwa muda wako. Imekuwa vizuri sana kuongea nawe. Asante sana kwa muda wako. Pia hiyo inaashiria hutaki kuongea tena, umemaliza na ungependa kuondoka. Si ndio? Alafu kitu kingine ambacho unaweza tumia ni tuwasiliane. Tuwasiliane ni kitu ambacho kama nilivyosema mara ya kwanza, unaweza tumia na rafiki wako wa chanda na pete au wa kufa kuzikana. Rafiki au rafiki tu yoyote is a casual thing. Tuwasiliane. Inamaanisha let's keep each other in touch, let's be in touch, tuwasiliane. Lakini kama unataka kutumia mahali ambapo ni formal, mwambie tuwe mawasilianoni, tuwe mawasilianoni. Let's be in touch or let's communicate. Tuwe mawasilianoni. Jambo la mwisho ambalo unaweza sema ni kwa heri ya kuonana. Kwa heri ya kuonana. Bye, kwa heri ya kuonana. Unaweza tumia pia neno kwa heri ya kuonana kama jibu mtu akikwambia kwa heri. Mtu akikwambia kwa heri utamwambia nini? Mwambie kwa heri ya kuonana. Ama mtu akikwambia kwa heri unaweza tumia haya maneno ambayo nimekupatia kumjibu. Acha tuone mfano. Kwa heri. Imekuwa vizuri sana kuongea nawe, asante sana. Kwa heri ya kuonana. Mtu mwingine akikwambia tena kwa heri, unaweza mwambia tuonane kesho, au kwa heri tutaonana. Kwa heri tuwe mawasiliano. Tuwe mawasilianoni au tutawasiliana. Unaweza tumia pia haya maneno ambayo nimekupatia kama jibu, ama pia unaweza tumia kumwambia mtu kwa heri au kumuaga mtu. Asante sana kwa kutazama hii video, na kama haujaelewa vitu vingi katika hii video, na kusihi uende uangalie hiyo video ambayo nimetengeneza katika Kiingereza kuhusu maneno 12 au zaidi ambayo unaweza tumia kumuaga mtu katika Kiswahili badala ya kusema kwa heri, kwa heri, kwa heri kila wakati. Kuna maneno mengine ambayo unaweza tumia ambayo si kwa heri. Sawa sawa. Asante tena kwa kutazama hii video. Hakikisha una subscribe ili uwe mmoja wetu katika hii jamii ya Swahili Kingdom au ufalme wa Kiswahili, ili tuweze kukuza na kuimarisha Kiswahili chako. Pia katika hiyo video ya Kiingereza nimeongea kuhusu wewe kuwa na mtu au kitu katika kuendelea kusoma Kiswahili chako ambacho kinakushikilia, ambacho kinakuinua juu. Ni nini ambacho uko nacho maishani mwako ambacho kinakusaidia katika Kiswahili? Eka hapo chini katika komenti tuambie. Asante sana tena na tuonane tena kwenye video nyingine. Kwa heri.